Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tumo bado katika kuendelea kuelezea kidogo utangulizi kuhusu surati Zalzala, surati Zilzal. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idha zulzilat al-ardu zilzalaha wa akhrajat al-ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha yawma'idhin tuhaddithu akhbaraha bianna rabbaka awha laha yawma'idhin yasduru an-nasu ashtatan liyuraw a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Jana katika kuelezea yani mihwar au nini yaliyokuwa maudhu sura hii inazungumzia kuhusu nini, na tukasema kuthibitisha kufufuliwa kwa watu na kwa kabla ya kufufuliwa na tukio kubwa hili la mtetemeko wa ardhi. Na maudhui ya pili ni kwamba imeitwa Zilzal, Zilzal Adham kwa la hilo tukio ambalo tukiotokezea mtetemeko mkubwa, mtetemeko wake. Na kwa nini ikaitwa hivi sura hii, Surat Zilzal? Utaona ni kitu kinafahamika sasa kwamba mtu anapokutajia kwamba kuna mtetemeko linatokezea, mtetemeko mkubwa hii, na kutajwa kwa kitisho kwa masura kama hivi, dalili ya kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu anatutisha ili tushtuke, alau turudi kwake kwa hofu na unyenyekevu na kunyenyekea, ili upate radhi zake Mola, kwa sababu hisabu siku nzito sana, siku ambayo hisabu yake kwa namna mithqala inavyopimwa, namna inapimwa mizani, faman ya'mal mithqala dharra, mpaka hadi kutajwa dharra, na dharra hapa imetajwa dharra, na sura nyingine unakwenda katika Luqman, ya bunayya innaha in takun mithqala habatin min khardal, chembe ya khardali, mustard seed. Mustard seed chembe ndogo sana, ndogo sana. Maudhui ya mizani, mithqala, kupima thaql, uzito, uzito wa amal, bila shaka mambo yanakwenda kwa kupimwa, na mizani ya haki itakuwepo siku hiyo, na kila amali aliyotenda mtu itatiwa katika mizani. Hakuna jambo dogo, hakuna kubwa. Maudhui hii katika kuelezea sababu nini malengo ya sura hii, kipande cha mwanzo kitisho cha mtetemeko wa ardhi, mtetemeko mkubwa, mtetemeko wake wa ardhi, kila sehemu utaripuka. Na jambo la pili kwamba mizani itakuwepo ya kupima vitendo vya watu wote. Faman ya'mal mithqala dharra, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu yara, an atom of good ataiona mbele yake kwenye mizani, na kitabu chake kimenukulu kwa kila kitendo alichokifanya baada ya kupewa kitabu chake, kwa mkono wa kulia au kushoto. Na ikiwa kushoto, waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na yule atakayefanya amali ya uzito wa dharra. Dharra ni chembe, kwenye kufasiri wanasema chembe, lakini tizama kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelezea jambo aliloshushiwa na Mwenyezi Mungu. Neno dharra mtakuja kujua nyie, sanurihim ayatina, tutaonesha ayati zetu. Leo wanakuja kujua kwamba dharra inatumika ni atom, an atom of any element, the smallest particle of that element inaitwa atom. Ile iko ndogo kabisa, chochote unakata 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 mpaka ifike ndogo kabisa, basi mwisho wako wewe utakata, lakini bado utawacha kile kitu chenyewe kwa zote chote pamoja.
Ukikata mkate utabakia mwisho kipande kiduchu cha mkate. Lakini atom yenye kuelezewa hapa ni the smallest particle of an element, sehemu nduchu kabisa ndio inaita atom, yaani haiwezi kugawika baada hapo. Subhanallah, Mwenyezi Mungu anatumia neno dharra. Leo unaipata ile maana ya dharra hasa kutokana na kuendelea kwa sayansi, kwa kujua kwamba kila element katika element zote katika periodic table utaona kwamba kila element ina smallest particle of it, ikiwa inakaa by itself, ikiwa hydrogen, ikiwa helium, ikiwa oxygen, ikiwa calcium, potassium, vitu vyote hizi element zote ndogo kabisa ni atom. Na atom hii structure yake kama tunavyojua, katika ukienda katika Mendeleev table ukatazama atom zote za nini, elements zote zilizokuwepo, kila moja ndogo kabisa ni atom. Na atom haiwezi kugawika zaidi. Na structure atom ndani yake mna protons na neutrons na electrons. Sasa hizi ni atom hapa, chukua maana udogo wa kitu ambacho hakigawiki zaidi, mithqala dharra, ikiwa ya kheri, yani hakiwachwi kitu katika mizani itatiwa, ikiwa amali ya kheri, in khairan fa khairan wa in sharran fa sharran. Naam. Kwa hivyo shoti mtu ajue kitisho hichi kinaonyesha namna gani Mwenyezi Mungu anatunabahisha, anatuzindua. Tazameni, msifanye jambo lolote kwa ni dogo. Na katika sababu za kushuka sura hii ni kwamba watu walidharau vitu vingine, vitendo vingine, amali nyingine. Istasghara al-ata bihujja. Alichukua hoja gani Ata? Alichukua hoja kwamba lan tanalu birra hata tunfiqu mimma tuhibbun, hamtopata wema na thawabu kubwa na radhi za Mwenyezi Mungu mpaka mtoe yale mnayoyapenda. Yani bir hatuipati ila tutoe kilichokuwa tunachokipenda. Sababu tunachokuwa hatukipendi, hatuna haja nacho, kikitoka akatumia mtu mwingine bora, kwa sababu kina faida kwa mwingine. Yani sitoe, lazima tutekeleze maana hii. Waliofanya kujidogosha au kufanya kitu kidogo, amali gani? Chembe mbili tatu za tende unatupa, ndo kitu gani? Hampati chochote bwana kwa hicho mnachokigawa. Kwa hivyo hilo moja, na pili ni kwamba istihana adhambi lyasir, makosa madogo hayana neno haya. Mwenyezi Mungu hamtii mtu motoni ila kwa akifanya kabair, makosa makubwa. Ama haya madogo madogo, allamam, makosa madogo dogo, wataona kwamba kusema uongo, alghiba, kutizama jambo la haramu, laisa ala nini, havimo katika hesabu. Laisa ala hadha min dhamb, hakuna dhambi katika madogo. Inma auada Allahu binnari ala alkabair, Mwenyezi Mungu amewatishia watu atakayefanya makubwa ndio ataingia motoni. Kwa hivyo vitu vidogo vidogo, alkhamri wa zina waluquq, ni hivi ndo vitu kabair: kuua, uchawi, kuzini, kunywa ulevi, kuwapiga pande wazee. Haya katika mambo makubwa, haya ndio yanapeleka motoni. Ama kumsema mtu, kutazama jambo la dhambi au nini, haina neno. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Katika hadithi wengi wamedhoofisha wakasema, hadhihi sura hii ujilat lahu binisfi alquran, fadli ya sura hii imepimwa kwamba inasema kwamba ni uzito wake kama kwamba umesoma nusu ya Quran, lakini hadithi mna dhaifu ndani yake. Leo tukitazama, unaposoma tu sura idha zulzilati ardhu zilzalaha, zilzalaha hii tulielezea jana, zilzala yake ni nasab ya zilzal ilaiha, kusubiwa kwamba sasa hii ili mtetemeko, ule mtetemeko wenyewe, mtetemeko wenyewe, basi hii zilzal aliipa Aliamua jambo hilo nani? Man huwa almuzalzil? Idha kana almuzalzil huwa Allah, kwa hivyo itakuwa zilzala yake hiyo iliyowekewa ya mlipuko mkubwa. Hayo yote madogo madogo tu kama tulivyosema ni try tu, mchezo bado, lugha ya kizamani tunatumia. Ukweli hasa mambo hiyo zilzalaha. Kwa hivyo ikiwa zilzalaha hakuna la fawqahu zilzal, jua hilo hakuna zilzal kwa kubwa zaidi kuliko hiyo. Kwa hivyo walisema kutokea kwake moja ni katika min alamati saa, kutokea zilzal. Walisema hii itakuwa kabla ya baragumu la mwanzo au katika kupigwa baragumu ndio wakati huo, bali kuna hata rai wanasema kwamba nini, baada ya yote haya, baada ya kusha kusimamishwa watu katika hisabu, hiyo ndio wakati. Au akasema akhir yawm ya dunia na awal yawm ya akhira, mwisho wa siku ya dunia ya duniani hapa na mwanzo wa siku ya akhira. Idha zulzilat al-ardu zilzalaha. Na tukitizama hii idha zulzila ni sura moja katika sura sita zenye kuanza kwa idha, harfu shart, wanaita harfu ya sharti hii idha. Sura ya mwanzo tukienda kwetu na waqia, idha waqa'at alwaqia, idha itapotokezea hicho kiama, idha waqa'at, itapotokezea tukio lake, laisa liwaqatiha kadhiba. Ikaja tena sura nyingine, idha jaaka almunafiqun, watapokujia wanafiki katika sura Almunafiqun. Ikaja tena katika juzu amma, idha shamsu kuwirat, ilipozungushwa jua na ndo alamati za saa hizo, na idha samaa infatarat, pasuka pasuka mbingu zote hizo, na idha samaa inshaqat, kuchanika chanika mbingu yote hiyo. Tano hizo, Surati Alwaqia, idha waqa'at alwaqia, ya pili idha jaaka almunafiqun, ya tatu idha shamsu kuwirat, ya nne idha samaa infatarat, ya tano idha samaa inshaqat, na ya sita idha zulzilat al-ardu zilzalaha. Naam. Taban hii imekuja sura hii baada ya kumalizikia sura za Bayina, lam yakun alladhina kafaru, na mwisho wake ikataja inna alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha ulaika hum sharrul bariyya inna alladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bariyya. Hawa ni shar baria na hawa khair baria, na jaza yako jaza zao kama tunavyoona huyu moto na huyu pepo na starehe. Haya ndio maisha yao watamalizikia wapi? Wakana sailu yas'al an tawqit mata yakunu dhalik, kama kwamba kuna muulizaji anauliza haya, huyu khairu baria na khairu baria na jaza yao itakuwa hii, mapepo janatu adnin tajri min tahtiha ila akhiri, itakuwa lini? Basi hii anataka kujua tawqiti yake. Yakunu dhalika idha zulzilatil ardhu zilzalaha, itakuwa hiyo itapotetemeka, itapotetemeshwa mtetemeko mkubwa. Hadhihi sura bilijaba ila sual, itakuwa lini hayo malipo ya waliokufuru min alkitabu wa mushrikin na walioamini wakafanya mema, alladhina amanu wa amilu salihat. Naam, hizi ndio itakuwa nini? Itakuwa ndo siku ya Kiyama tena, idha waqa'at alwaqi'a. Alafu kule tunasoma idha rujjat al-ardu rajja wa bussat aljibalu bassa, ndio hiyo maana idha zulzilat al-ardu zilzalaha, tupovunjwa vunjwa ardhi, tupovurugwa vurugwa na milima tupovunjwa vunjwa ikabakia kama vumbi, kama sufi mwepesi unapeperuka. Idha rujjat al-ardu rajja bussat aljibalu bassa, ardhi na milima yote itavunjwa vunjwa kupasuliwa pasuliwa.
Pasuliwa. Hiyo ndio maana idha zulzilat ardhu zilzalaha. Matokeo haya yote yanakuja yanaambatana na idha zulzilat ardhu zilzalaha. Au katika sura Al-Fajr unasoma nini? Kalla idha dukkat al-ardhu dakkan dakka. Tupovunjwa na kuvurugwa na kusagwa sagwa mpigo mmoja tu, dakkan dakka, vikawa yani unga kabisa. Au katika Al-Haqa tukisoma wahumilat al-ardhu wal-jibalu fadukkata dakkatan wahida. Naam, tupoinuliwa na kuvurumishwa juu huko ardhi na milima yake ikaja ikateremshwa ikapigwa mpigo mmoja tu, ikavurugwa kila kitu, dukka dakkatan wahida. Fadhalika, ndio siku yenyewe hiyo. Fayaumaidhin waqa'at alwaqi'a, siku hiyo litatokezea hilo tukio kubwa la idha zulzilat al-ardhu zilzalaha. Na zilzal na zilzal wanasema masdar, origin, asli ya neno zilzal, lakini ism inapotumika kama ni noun zalzal. Na unapoona zalzala kwa te ni yani katika wazn fa'lala, hii yani zalzala ni tukio moja tu la mtetemeko. Zalzala, idha zulzilat al-ardhu zilzalaha. Kwa hivyo kwamba jambo hili litatokezea, na mtu asifikirie kwamba jambo dogo haina dhambi zake dogo, utasema astaghfirullah, nitamsabihi Mwenyezi Mungu, utafanya hili la, kwamba usiweke hii malipo yake kufuta wewe raba yako iko tayari. Rais fanya kosa halafu ukadharau ukaliona dogo, la, usidharau dogo wala kubwa, hujui jambo gani utakalopeleka peponi. Au lau mtu akatakallam bikalima, neno tu likampeleka chini kabisa katika jahannam. Kwa hivyo mtu asidharau kabisa, kwa sababu hasa watu waliosema maneno ya hikma walisema la saghira maa al-israr wala kabira maa istighfar. Muhimu sana hii hikma kubwa, kwamba halibaki dogo na dogo, la saghiratu maa al-israr, we musir ala fi'li saghira, upo tu unaifanya ili kosa dogo, unaliona dogo wewe ukadharau, ukawa unafanya kila siku dogo dogo dogo, ulipokuja kwa haya madogo yakakusanyika yakawa mrundi mkubwa, basi haijawa tena saghira, imekuwa inakuwa min alkabair. Wala kabira, na kubwa halibaki kubwa, dhambi kubwa kama utaleta istighfar ukajuta kwa kufanya, basi Mwenyezi Mungu anakuondoshea. Hii katika rehema za Mwenyezi Mungu. Alipita Umar bin Khattab siku moja, akamkuta mtoto mmoja amekaa anafikiri seriously, katika watoto wa Ahlul Bait inasemekana, katika watoto yani sio ovyo, hawa watoto waliobarikiwa. Akawa watoto wanacheza, kama mfano unaona group watoto wanacheza mpira na mmoja kakaa peke yake. Anamuuliza, ya hadha, wewe huoni wenzio wanacheza, wewe kaka umekaa kama hivi peke yako? Akaambia, tujaja duniani sisi kucheza, kupoteza time hapa. Kaambia, wewe bado mdogo, unaogopa nini? Bado huhesabiwi wewe, yani bado hujaingia katika kubali wala. Akaambia, unasemaje? Wallahi mimi nimeona mamangu anapokoka moto nyumbani huanza na vijiti viduchu viduchu, akavikusanya akavitia, mara moto unazidi kidogo kidogo, mara huo moto kawa mkubwa. Naogopa sije kwamba vichecheo vichekecha na vichecheo vya kunini kuanzisha moto ikawa kuanzia udogoni. Hakuna time ya kunini ya kupoteza. Tizama yani namna gani tafikiri inapokwenda, kwamba usidharau udogo, la saghira, alibaki saghira. Ukikusanya vijiti vidogo vidogo chungu zima ukavitumbukiza kwenye moto, utaona namna gani moto unapokuwa mkubwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atusamehe kwa makosa yetu mengi tunafanya madogo madogo, hatuko lakini kabisa katika kukumbuka kwamba faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Kama ukikumbuka hilo, hilo ni tisho la kutosha Kwamba mtu ajichunge kwa kila kitendo anachokifanya, ajichunge kwa kila neno analolisema. Fabihadha naktafi kwa leo, inatosha. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.